Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Haya, makosa ingine mama
Si mumtafute.
Hebu niseme kwanza,
unastakiwa bado. Umekuwa ukipea huyu mama hongo.
tulikuwa tumekubaliana.
Umekuwa ngoja ngoja ngoja.
Alikuwa ananipatia hongo kwa nini?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Madam Salim,
Yes.
Sababisho la hili kikao, kuna maneno ulisema, ulikuja ukaandikisha kule, ukasema mama ndiye aliua kijana yako, mzee bwanako, na mama naye akasema wewe ni wewe uliua. Naweza omba unielezee nini ambacho kilienda?
Ofisa, mimi tu venye nilikuelezea kila kitu, venye nilikuambia ndo venye iko. Mimi venye mama anani accuse ati nimekuwa mimi ndo niliua kijana yake, na mimi ilhali niko na hiyo uchungu, hata mimi natamani kujua kifo yake ilitokana aje. Juu hiyo gari yetu haijai kuwa na shida hata siku moja. Sasa mimi kama ushahidi iko ya kutosha ya kufunga huyu mama, kwa maana ni yeye alihusika kwa kifo ya mzee wangu.
Unaweza elezea kiaje?
Hiyo gari alipoweka hiyo chumvi yenye inasemekana alikuwa ameweka chumvi, ilikuwa ni mimi nilikuwa ni kufe, lakini kwa bahati mbaya ikawa bwana yangu hiyo wakati alirudi akachukua hiyo gari.
Nani alitoka na hiyo gari hiyo siku?
Ni hiyo gari ilikuwa inakaa kwangu.
Hiyo gari ilikuwa inakaa wapi? Nani alitoka na hiyo gari hiyo siku?
Ilikuwa tulitoka nao tukiwa wote, mimi, mzee wangu na huyo mwenye ana Steve sasa,
Sio msichana, nilikwambia uachane na hii mambo.
Mama ngoja.
na Steve sasa mwenye anafaa alikuwa ananifundisha kuendesha hiyo gari. Tulitoka tukiwa watatu. Sasa mimi mali nafanya kazi na nyumbani si mbali.
Ofisa, huyu msichana
Mama ngoja.
Walipoenda hapana, mama, acha leo nielezee niseme ukweli.
Mama ngoja.
aliondoka kwa boma kama mwaka mmoja umeisha.
Hii muda yote nimekuwa nikinyamaza.
Saa hii ametoka wapi?
Mama wacha kila mtu ajiongee. Hakuna mwenye hajiongei hapa hivi.
Sasa nilipotoka mali nafanya kazi si mbali na nyumbani. Wakani drop, wakaamua kwenda ziara zao, ndio wakaenda wakipatanga accident. Hata Steve ni kuponea aliponea tu, lakini alivunjika miguu. Sasa mama amehusika kwa hiyo kenye ilifanyikia hiyo gari.
Naumwa sana ukinitaja ati nimehusika.
Kwa maana rafiki yake hapa ndiye alikuja akaniambia kila kitu ambaye amekuwa akimwambia.
Haya. Mama Amri, tuko kwako. Hebu tueleze nini ambacho kiliendelea.
Mimi hakuna kitu naongea kama huyu ako hapa. Ni nini anafanya hapa?
Kwa nini? Kwa nini?
Ni nini anafanya hapa? Atashinda akitusumbua.
Kwa nini?
Huyu Samaritan ndio ameleta hii mambo yote.
Si bibi yake ameogelea? Si ameongea? Si amekuwa bwana ya huyu?
Kiaje?
Si ni yeye alipeleka huyu msichana ati aende akaandike
We, hebu ondoka hapa kama
Ati ndiye?
statement.
unataka tuongee.
Alipeleka huyu msichana Celine ati akaandike statement aondoke ndio tuendelee, au aondoe wote wawili.
Tuondokee, tuongee.
Sijui huyu ametoka wapi after one year, sijui nani ule alimtoa wapi eh? Hebu
Kule.
Hebu
aondoke ndio tuendelee.
Hebu fanyaje?
tokeni hapa, mwendeni na huko.
Samaritan.
Ofisa, kidogo kwa mimi nataka kujua.
Samaritan. Ngoja, Samaritan.
Ni nini unataka
Ngoja ofisa.
Hapana Samaritan.
kujua na mambo yote umetuuliza?
Hii kesi.
Si umerekod?
Ngoja.
Hii mambo yote ndiye
Mama. Serikali imeingilia hapa hivi na hakuna kurushiana mdomo, tumekuja suluhisha hii maneno ishia hapa hivi.
Basi kama unataka mambo iende polepole, uambie Samaritan atoke hapa.
So kwa hivyo naomba Samaritan, naomba tupe muda, utupe muda.
Si bibi yake ameongea,
Ni nini yenye, ngoja ofisa,
Hapana,
na bibi
nataka
hapana,
yako ameongea.
kujua.
hapana Samaritan.
Si bibi yako ameongea.
Nasema aje? Na kuamuru uende pale kando hivyo.
Mimi si bibi ya Samaritan.
Nakuuliza ofisa.
Hapana Samaritan, hapana, hakuna mambo na swali.
Niko na swali, si ni allow niulize swali. Difference ya kukua inarekodiwa na niko hapa, difference ni gani?
Hapana. Samaritan, nakuomba uondoke au usinifunze kazi.
Unataka kuturekodi mara ngapi?
Unaona?
Unataka kutusikiza mara ngapi?
Unataka unanifunza kazi yangu?
Mimi hakuna kazi nimekufunza ofisa.
Fanya aje? Hebu tupe muda. Hebu tuondoke.
hapo. Sawa ofisa,
Endelea Mama Amri.
Ni nini ingine unataka niseme?
Nataka urudie ile maneno ambayo ulisema nakusikiza mbele ya watu.
Mimi nilikuambia Mama Njoroge ndiye aliua mtoto wake.
mimi nisitajwe
Mama Njoroge, tuliza. Kila mtu hakuna.
Mimi hivyo ndio ninajua, na yeye mwenyewe ndio alikuja kuniambia, na aliniambia kuna makanika ambaye amekuja akamwambia ile vile atafanya.
Ofisa, nipe nafasi.
Vile atafanya.
Ngoja kwanza.
Afungue gari, tanki ya mafuta, aweke chumvi. Na yeye akikuja kuniambia, alikuja kuniambia asubuhi, na kumbe hiyo siku ndio tu hiyo gari ilifanya accident. Kumbe alikuwa ameweka chumvi usiku wa manane.
Nani alitafuta hiyo makanika?
Mi sijui, si utamuuliza, si yako hapa. Mi nilikwambia sijui.
Mama, nani alitafuta hiyo makanika?
Mimi ni
Haya, wacha niongee. Kinaga ubaga.
Yeah, ongea.
Ongea.
Haya. Huyu mama
Huyu amerudi tena. Tuende. Tuondoke hapa sisi.
Samaritan.
Ofisa, mimi nataka
Bwana, hakuna kitu tunaongelea Samaritan.
Ai.
Fanya aje? Si wewe kuna watu wamekupea kazi yako.
Samaritan ashasikia hiyo story yote.
Si kuna wenye wamekutuma?
Anataka kusikia nini?
Eh?
Na hiyo
Wewe ndio ushughulike na wale watu wamekupea
Atasikia mara ngapi?
kwani anataka kusikiza mara ngapi?
kazi.
Eh?
Ngojeni kwanza. Wewe ndio ushughulike na ile kazi. Kuna wale watu wamekutuma.
Amekuwa kwa hii story tangu ianze.
Wewe fanya kazi yako.
Na yeye ndiye alileta hii maneno.
Eh? Yeye ndio ameleta hii maneno.
Tukifika hapa kwa serikali, hii ni kazi yangu. Sawa?
After mwaka mzima mlikuwa wapi?
Tulikuwa tunaenda vizuri na huyu mama.
Nyamazeni. Haya.
Hawa Samaritan ndio aliharibu. Eh?
Hapana, nauliza makaniko huyo alitoka wapi?
Wacha niseme. Mimi nilienda kutafuta usaidizi kwa huyu mama.
Ukuja kutafuta usaidizi, ulikuja kuniambia venye umefanya.
Ya kwanza,
Na ulikuwa unakuja kuniambia ukipanga kitu.
hebu niongee, hebu nipe nafasi mama.
Haya, endelea.
Akanipatia idea ya kwanza. Ati anipeleke sijui Kitui, sijui Machakos, sijui wapi.
Kwani msichana alikuwa ameolewa na
Hata
Mama Amri.
kijana wangu?
Mama Amri. Hii serikali
Alikuwa ameolewa na kijana wangu ndio nikwambie vyenye utafanya.
Hapa hatujakuja kurushania.
hiyo nikasema kama mama kanisa hiyo sitaki na hiyo sifanyi.
Hiyo ni mimi nilikwambia kama mama kanisa, hiyo ni kazi mbaya.
Haya, asubuhi ingine akakuja kwangu, tukaanza tu kuongea ile mambo. Nikamuuliza sasa utanisaidia aje? Yeye ndiye kuniambia sijui kuna vijana, anajua vijana wakola wa huko kijijini, nao wanaweza tegea huyu mama akitoka kazini mwake, tumuue hivyo.
Alafu
Sijui tukaongea tukaongea, akasema hiyo atajulikana sababu wale vijana anawajua.
ninawajua aje? Mimi niliwaambia kitu mzuri.
Haya, tukifika,
Mimi nilisema ofisa, na nilikwambia na nimekwambia hapa tena. Hao vijana hao makanika wanaambiwa, mbona huyo Samaritan asiwatafute?
hebu achana na ya makanika, tunaongelelea hao vijana.
Hapana, hapana.
Wakuje hapa.
Samaritan hayuko hapa hivi, hayuko hapa hivi.
Ndio nasema si yeye ndiye
Kila
Ukitaka wakuje, si watakuja.
ametafuta huyu na akatafuta huyu na wakanitafuta.
Nyinyi
Hata hao watafutwe wakuje waseme kama ni mimi niliwapea kazi ama ni
Hebu naipa nafasi
wewe
mimi niliwatafuta.
nimalize mambo yangu.
Mama Amri, kuna kitu inasemekana, kuna mambo inasemekana wewe mwenyewe.
Haya, hebu niseme,
Wewe umeulizwa maswali, si ugoje mimi nimalize yangu urudie useme yako.
Ngoja mama, ngoja mama. Ngoja Mama Amri.
Mbona unaongea tani yangu?
nimekimbia
Nyamazeni. Na sitaki hapa mrushania maneno.
juaji.
Sitaki mrushania maneno. Tumekuja hapa tusuluhishe maneno iishe.
Ofisa, ni mimi, ilikuwa nafasi yangu.
Ngoja mama.
Huyo alijiongelelea,
Mambo.
Mimi sijaongea.
aliongea yake.
Ngoja mama.
Ni nini wewe unataka kuongea? Ni nini unataka kuongea?
Mtatupea muda ama tuingie ama nini? Fanyani aje Mama Amri? Kuna mambo inasemekana wewe umekuwa ukijua ile maneno ikiendelea huyu. Unaifahamu hiyo yote?
Officer, si ni wewe umeniuliza maswali hapa? Si nimekujibu? Na nimekwambia nilikuwa nafahamu kwa sababu si ati alikuja anasema mimi ndio nilikuwa naenda kumwambia.
Unaifahamu hiyo yote?
Mimi nilikuwa nataka Celine auawe kwa nini? Celine hajaolewa kwa boma yangu.
Nikuulize?
Hajaolewa na kijana yangu. Eh? Yeye mwenyewe alikuwa anakuja ananiambia mimi hiyo msichana simtaki, na nimejaribu vyovyote, nimejaribu kuwakosanisha na kijana wake, amekataa. Sasa mimi nimeamua kumuondoa vile ile tu njia yoyote nitamuondoa nayo. Na ndio nimekwambia amekuja mara ya kwanza akaniambia anafikiria hivi, ninamwambia hapana. Anakuja mara ya pili ananiambia hivi, namwambia hapana. Ya tatu ndio nimekwambia usike vizuri. Ya tatu ndio alikuja kuniambia kuna makanika amempatia idea. Kumbe idea alikuwa amepatiwa kama siku mbili. Na hiyo usiku alilala akifanya vyenye aliambi. Kwa hivyo akikuja asubuhi kuniambia already alikuwa ameweka gari chumvi.
Ndio kijana na ndio
Hebu na mimi
Ngojeni.
bibi na huyo driver wao na Njoroge wakachukua gari.
Ngoja.
Kwanza hata vyenye yeye mwenyewe hakuwa anajua Njoroge amekuja, hakujua. Yeye hata alistuka sana kusikia ati kijana yake amekufa. Aje, ndio alikuwa anajiuliza amekufa aje, gari alichukulia wapi? Na sio yeye alikuwa afae kufaa kukufa. Ni bibi yake.
ofisa.
Yeah?
Ngoja kidogo. Mama bibi ya Njoroge, hebu niambie, wakati gari ilikuwa inafanyia hiyo maneno, wewe ulijua?
Hapana.
Ufunguo ilikuwa wapi hiyo siku?
Kwangu.
Nani alikuwa nayo?
Mimi.
Ni wewe? Ulikuwa una hakika?
Eh.
Asubuhi ulipata gari imefunguliwa?
Okay, siku mi singe notice. Unajua sasa kama umezoea gari na kuanga tu sawa, alafu mimi sijui mambo mingi kuhusu gari. So hata sikushindania.
Haya. Huyu dereva wako kuna ile venye alienda hapo hivyo kwa gari aligundua kuna kitu imefanyika?
Hapana.
Kwa hivyo hakuna kitu.
Juu kama angegundua si angeniambia. Eh.
Kutoka hapo huyu alikujia wapi? Huyu Steve.
Huyu Steve si ndio mwenye wa ananitoa, ananipeleka.
Huwa anaishi wapi?
Wa aishi hapo, anaishi tu mbali kidogo na nyumbani. Eh.
Na uko na hakika si yeye alifanya hiyo kazi?
Si yeye, juu yeye amekuwa akiniendesha muda mrefu.
So vita imekuwa ikitoka na kule kwa upande ya mama. Mama, kwa nini, na nikikuangalia mama mzee na uko na heshima, kwa nini hautakii mwanao mazuri?
Sasa vile hao watu wameungana ndiposa waniharibie jina, si niongee na mimi nafasi yangu?
Si mama na kukuharibia jina. Mama, saa hii
Tumeharibu jina aje?
Hebu niseme,
mama ngoja kidogo. Tukifikia mambo ya hapa hivi, mtu ambaye tunaongelea ni marehemu, si ndio? Ni mtoto wako.
na ni mtoto wangu, nani anaumia?
Huyu mko na uhusiano gani na yeye?
Si ni mimi na haya, huyu mama kama rafiki yangu na ameharibu hiyo urafiki.
Huyu mko na uhusiano na yeye?
Sasa mi sitakimya na nilisema
Niliharibu aje? Niliharibu aje?
Ngoja ngoja kidogo mama Amri.
Nimesema kiumane. Kwa hivyo mimi na yeye tuko mashakani na wewe, sababu ofisa, hebu niseme,
Na nani? Mashakani ni wewe peke yako. Kwani mimi kuna mtoto kuna mtu nimeua?
Ngoja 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 mama Amri.
hujaua, hebu niseme.
Ngoja mama Amri.
Ehe.
Mama, kuna kitu, kuna swali nitakuuliza.
Hebu kwanza nikwambie, huyu makanika huyu ndiye alileta hiyo idea ati anajua makanika ambaye alikuwa ni ex wake, walikuwa marafiki kitambo.
Unamjua? Unamjua huyo ex?
Hebu kwanza niongee. Akasema ya kwamba atampatia namba yangu, sisi deal ikuwe kati yangu na ule makanika, lakini mwenye kumtafuta ni nani? Ni huyu
Yeah.
Mliongea na yeye?
mwenye alikuwa anamjua na ni rafiki wake wa kitambo ni nani? Ni Mama Hamu. Kwa hivyo huyo makanika alikuwa kwa wiki 2 ananisubua, ananipigia simu kila sijui asubuhi, mama, niliambiwa uko na kazi, nitakuja tuongee. Sasa mi nilikuwa tu na buy time.
Officer, nimekwambia
Haya,
Ngoja ngoja kidogo,
uende
tukaendelea,
ngoja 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 mama Amri.
utafute huyo makanika. Nataka makanika atafutwe akuje hapa.
atakuja, atakuja.
Huyo makanika uko na namba yake?
Nataka mumakanike.
Uko na namba yake?
Yes, niko naye kwa simu
Nataka
Haya,
yangu.
mumutafute. Si mumutafute.
makosa ingine mama unastakiwa bado.
Hebu niseme kwanza,
Umekuwa ukipea huyu mama hongo.
tulikuwa tumekubaliana.
Umekuwa ngoja ngoja ngoja.
Alikuwa ananipatia hongo kwa nini?
Hebu
Kama hiyo mambo yote hakuwa anajua.
Hongo ulikuwa umekuwa ukipatiana.
huyu ndiye alikuwa ananikibisha, hakuwa ananipatia nafasi, na yeye ndiye alileta
Kwa nini ulikuwa unapatiana hongo? Kwa nini ulikuwa unapatiana hongo?
Ulikuwa unaniambia niweke siri ya nini?
ule kijana. Hebu kwanza mtanilipa pesa ile nilipatia huyo ex wako,
Tukulipe na nani? Hiyo ni shauri ya nini?
Gani?
nilimpatia ngiri 60 ndio afanye hiyo kazi, na walikuwa wamekujia na huyu mama.
Tulikuwa tumekujia wapi?
Yes, si uliniita ukaniambia ile deal tulifanya na ule ex wako nikamilishe.
Uliturecord? Kuna text nimeandika. Kuma text.
Haukuandika, lakini ule kijana ni mimi aliitisha, na mlikuwa na wewe,
Yeah, sababu anakuitisha sababu yeye ndiye
Ngoja ngoja
akatoa hiyo ushuhuda,
alikuwa anafanya kazi.
ngoja mama Amri. Kuna ile kila
Ndiye amekufanyia kazi.
alikuja na yeye that morning.
mama Amri, kuna kitu wewe si umepewa muda yako?
Yeah, anipatie.
Haya, wacha mama amalizie, hata wewe utaongea. Na mwacha mambo ya kurushania mdomo.
Sasa nimesema huyo kijana alikuwa ananisumbua, ati aliambiwa niko na kakazi akuje tufanye,
Nani alimwambia?
Nani alimwambia?
ni Mama Hamu na ndiye alikuwa ni ex wake. Sasa tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa huyo kijana Mimi hata sikujua ile alikuwa anataka kuniambia, sikujua ile kazi anataka kufanya. Ingawa tulikuwa tumeagana na Mama Ham atanitafutia makanika mwenye atasuluhisha hii deal na ikuwe sawa hive.
Sasa wewe unasikia akisema aje ati hakuwa anajua kazi ile huyo mtu alikuwa anakuja kufanya.
Haya, ehe, siku ile
Wewe mama,
Alijuaje ni kazi ya alijuaje ni makanika kama hakuwa anajua makanika alikuwa anakuja kufanya kazi gani?
ebu ulisema,
sasa penye
Mimi ndio nilimwelekeza.
hebu nipe nafasi, ulikuwa umemwambia
Wewe uongee Kenya unajua wewe.
ngoja Mama Amri.
atakuja kufanya kazi.
Mama kuna
Mimi sijui ile kazi vile ilikuwa
Hukuwa jua aje?
ngoja.
imeplaniwa,
Na nani? Mimi nakuuliza
Mama Ham, Mama Ham.
sijui.
swali moja. Mimi nilikuwa nataka kuua Selini, alikuwa mtoto wangu, ameolewa na mtoto wangu ama ameolewa na kijana yako?
Hebu tulieni. Hebu tulieni. Mama, kuna maswali tatu nataka unijibu. Eh? Ngoja.
Wewe ndio haukuwa
Vitu.
Haya, hebu nikwambie
unataka Selini na wewe ndio ulikuwa unataka
Aha.
sasa, tulipoongea na huyo kijana asubuhi ile alikuja, ilikuwa siku ya Sunday,
kumuua.
Aha.
na nilijua tu bibi ya Njoroge na watoto wake wameenda kanisa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo huyo kijana akakuja akaniambia tutafanya kitu rahisi sana, ni kuweka mafuta kwa tanki ya kuweka chumvi kwa tanki ya mafuta, sababu yeye ameelewana na mambo ya gari.
Aha. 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 Mhm.
Mi nikamwambia basi, we enda, gari iko pale, sijui kama utapata nafasi ya kufungua hiyo gari na uweke hiyo chumvi.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo wewe ndio ulimuelekeza hadi huko.
Na mimi
Nilimwelekeza mahali
Haya.
nakujia
gari iko.
Ngoja Mama Ham.
wapi hapo? Mimi nakujia wapi hapo?
Haya. Mama, kuna
Nilimpeleka huyo makanika huko.
wakati ulikuwa unatafuta umeenda hadi Kitui. Hiyo naifahamu.
Hiyo hata tulirudia kwa njia hatukufika.
Hamkufika. Kutoka hapo duka la Njoro iko wapi?
Duka ya Njoro iko huko Gitaru.
Nani alichukua?
Nimempatia msichana wa ndugu yangu.
Nani alikuwa ameandikwa kwa hiyo makaratasi? Juu kwa kila kitu ambayo inachukuliwa lazima ikuwe na receipt.
Hiyo makaratasi tulitransfer from us,
Aha.
mume wangu na mimi, tukatransferia Njoroge.
Mhm. Aha. Na kwa nini ulimrudia?
Yes. Sababu bibi yake tayari alikuwa ameondoka. Sasa ningekibishana na yeye nikimuita akuje achukue mali.
Gari liko wapi?
Ni siliharibika yote, lakini nimelipwa, niko nayo.
Logbook iko wapi? Venye ulilipwa, nani alikuwa anastahili kulipwa nyinyi wawili?
Mimi singeachilia mambo nini pesa ipotelee hapa ati tukitafuta mtu, eh? Wakili wangu alienda akadeposit hiyo pesa yote kwa akaunti yangu, eh?
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Hakuna mtu amekuja kuniitisha. Bibi ya Njoroge hajakuja for the whole one year.
Angekuitisha aje na ulimfukuza?
Si mimi nimemfukuza, hiyo nimesema.
Bibi Njoro, hebu nitueleze nani alikufukuza?
Ni yeye alinifukuza. Si alitoa vitu zangu nje hata kabla ni nini.
Aha. Aha.
Sikuingia hata ndani. Wakati nilienda tuka confirm kuwa Njoroge hayuko, ameaga.
Aha. Aha.
Nilikurudi hivi nilipata already ashaniwekea vitu zangu nje.
Ofisa, sijui kama
Mama ulitoa vitu za huyu nje?
Madhe, ulitoa vitu zangu nje.
mimi
Nauliza swali. Ulitoa vitu za huyu nje?
nilitoa after niliona hakuna mtu, na nitarudia tena tena.
Aha.
Niliingia kwa hiyo nyumba sababu nilitaka makaratasi nikibizane na hao watu wa insurance.
Aha. Kwa nini na
Ningeingia kwa nyumba aje na hakuwa, eh? Hakuwa kwa boma, eh?
ulikuwa pia wakati?
Si, nakwambia ni venye tulitoka asubuhi.
Aha.
Kwa hiyo harakati venye Njoroge alipata accident
Aha.
Yeah, I had to take the action.
akaaga.
Aha.
Sasa hiyo kurudi nyumbani hivi after kwenda kuconfirm.
So mama hakuenda huko, alibaki akifanya mambo zake.
So yeye nilimpigia simu akiwa nyumbani, sasa hata hakukuja.
Mhm. Aha.
Ni mimi kurudi napata ameniwekea vitu zangu nje.
Juu hapa hivi wewe ulikuja ukaandikisha kule ukasema mama ndiye ameua bwana.
Bwana yangu.
Haya, mama naye akakuja akasema bibi ndiye ameua kijana ya. Ile kitu itafanyika, wewe mama Amri naye utaenda hadi huko ofisini uandike statement.
Sasa naenda kuandika statement gani?
Kwa kuwa ile maneno ambayo umesema, kuna mambo umesema umekuwa
Niseme aje?
Hapo ni sawa.
ukiyafahamu. Unaona? Sasa nyinyi wawili kitu ikifikia mambo na mada, hiyo ni mada.
Mi siendi kuandikisha kitu.
Ikiharibika pande yangu iharibike sisi sote, sababu naona kama wameungana wote, huyu na huyu na Steve Na sijui Samaritan, wote wanataka kuniharibia jina.
Nyinyi wawili kuna mama goja. Mama kwanza wacha kuongea juu wewe kwanza kesi yako iko ni kubwa. Wewe kesi yako mama ni kubwa sana.
Ni vizuri. Acha tuende.
Aje utoke uende uandikishe statement na ile mambo ambayo imekuwa ikiendelea kati yenu nyinyi wawili na uhusiano yenu. Kutoka hapo serikali itaendelea kutoka hapo.
Nimewaongelesha wamekataa vile nimewaambia. Sasa wacha zote tuone.
Akina nani? Akina nani?
Wacha zote tuelekee.
Umeongelesha akina nani?
We nimekupigia mara ngapi?
Tufanye nini? Mimi kwani mimi kuna mahali naingilia?
Tuachane na hii mambo. Sasa wewe boyfriend wako, ex boyfriend, sijui huyo kijana mwingine, sijui ni step brother au sasa walikuwa wameitwa ndio nini
Mimi Hao vijana hata ndio nataka wakuje waseme.
Haya, umeniambia huyu dereva kwa wapi?
wame nini wote.
Mimi hao vijana ndio nataka wakuje, au una shida hapo ukisema ati ni maboyfriend wangu, sijui ni mafamilia yangu, sijui nini.
Yes, wakikuja ndio utaona, ndio watasema kama watakujua na wamekujua,
Wewe ndio nataka ukuje, wakuje waseme. Watasema.
Ile kitu utafanya mama Amle, wewe utaenda uandikishe statement ya ile mambo imekuwa ikiendelea kutoka hapo, tutoke hapo hivyo tujue hadi na yeye hali ya dereva na yeye umesema kwa wapi?
watasema.
Nani?
Huyu dereva Steve
Steve ako nyumbani.
ako nyumbani. Haya, na yeye atachukua,
Kwake.
Si nilisemaga mko na uhusiano na
ataenda.
Hayuko kwangu, Steve ako kwake, ofisa, si nyumbani
yeye
Ako kwa nani?
kwangu.
hata watokezee wote.
Ako kwake, si kwangu.
Ati Steve ako wapi?
Yeye ndiye anajua eh?
Steve ako kwake, ofisa.
Sijui na alikuwa anasema ati ameenda Nakuru, anaishi Nakuru.
Hata huyo na yeye
Steve sijui anaishi wapi, mumepatana wapi tena? Mtasema
Ah, mama usiongee hivyo. Haya, wewe utaenda uandikishe statement na ili na sisi tutoke hapo, utaenda tuchukue hiyo Steve na yeye apeane statement yake. Kutoka hapo tutaelewa ni aje.
Mimi hata sijaelewa mpaka sasa hivi kwa nini unaniambia niende nikaandikishe statement.
akaandikishe
Niandikishe statement gani sasa?
Uko na mambo unastahili kuandikisha. Uko na mambo wewe mwenyewe
Ya uchawi?
ya hizo boyfriend zako.
ina kunasemekana hiyo
Boyfriend zangu si wako.
Si wewe umejua vizuri mambo ya chumvi eh? Ulijulia wapi?
Ulikuwa wewe ndio ulikuja kuniambia.
Ulijulia wapi?
mambo ya chumvi ulijulia wapi?
Sina kwani hiyo ofisa mimi
Hebu sema, hebu aseme.
Haya, mambo ya nini?
nakwambia aje? Sasa usiniulize mambo ya chumvi nilijulia wapi, sababu nimekuambia vizuri sana.
Haya, ya pili ulikuwa unachukua hongo. Ulikuwa unachukulia hongo ya nini? Kwa hivyo kumaanisha kuna siri,
Ehe,
Hongo gani?
kuna siri unajua.
uko na ile nini maandishi ulikuwa unaandika kwa simu yangu, ulikuwa unanidai nini?
Ulisema ulikuwa unapewa elfu ngapi? Aha. Ulikuwa unapewa pesa ngapi?
Ulikuwa unanidai nini? Niko na
Nilisema hapo ni
Wewe mwenyewe
statement ya kila
mambo
Mama Hamu ulisema
mwezi, niko na statement ya kila mwezi, hiyo miezi
ni mambo ya nini?
wewe Mama Hamu ulisema ulikuwa unapewa na mama 5,000 za kunyamaza.
yote miezi 6,
Ilikuwa unanyamazia nini?
Sababu si ndio aliniambia
miezi 5 tu ndio anasema
Hata hiyo
nisiongee?
sijalipa.
utaandikisha.
Aliniambia
Nini uliambiwa usiongee?
Usiongee nini? Usiongee kwa nini?
nisiongee vyenye alifanya.
Hapo hivyo hata utaenda uandikishe.
Imeturamba zote,
Lazima muende, huyo ataenda aandikishe ili na yeye tusikie.
utaona ni nani sasa ataumia wewe.
Ah, hamtafika hapo hivyo. Umeelewana?
Kwa hivyo hata vitu atarudisha.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.